Watanzania wanauliza Wakongomani ambao mnashukia pale maairport, Julius Nyerere International Airport, mnashuka, mnaenda, mnarudi, hivi mnafanya nini huko Marekani? Na kwa nini wanauliza hivyo? Wanauliza hivyo kwa sababu ya Wakongo wengi wanaonekana kwenye masocial media huku Marekani, wanaposti, wanauliza vitu mbalimbali kule, wengine wanaposti madawa, wengine wanaposti nguo, wengine wanaangalia mambo ya TV, wengine wanafanya ma YouTube, mziki. Yaani kifupi Wakongomani ni wengi sana, na Watanzania wanauliza ninyi Wakongo mnafanya nini wakati nchi yenu haiendelei au wakati Afrika haiendelei? Na mimi hicho kitu nikaona nikilete niwaambie Wakongomani wenzangu ambao wapo hapa Marekani. Wakongo sisi ni wengi hapa Marekani, ni numbers ambayo imeshafika hapa Marekani kupitia pilikapilika za sisi kuhamia katika makambi mbalimbali, na ukiangalia numbers ambayo imeshafika hapa Marekani ya Wakongomani ni wengi kidogo. Sasa ukiangalia vitu ambavyo tumeshafanya Afrika, na sio Afrika tu, hata haya maeneo sisi tunayoishi ni vitu ambavyo vya aibu kabisa, ni vitu ambavyo vinaaibisha, havina mantiki, havina mvuto, yani ni vitu ambavyo havina chochote kile ambacho tunaweza tukasema mimi I'm very proud kuja hapa Marekani, kwa sababu ukiangalia utajiri si utajiri, sisi si matajiri kujenga, kumiliki, sisi sio wamiliki wa vitu wa pale Afrika. Lakini ukiangalia kabila zingine ambazo zimepata fursa ya kuja hapa kama wa Nigerian wapo hapa, lakini nyumbani kwao wanafanya mambo makubwa, na sio sana sana ufanye mambo makubwa sehemu ambayo wewe umezaliwa. Hata Afrika in general unaweza ukafanya kitu fulani kikubwa ambacho kinaweza kikakusaidia baadaye wewe na familia yako, ukawekeza maoyo. Kuna kampuni nyingi ambazo unaweza uka create upate pesa nyingi kwa wewe ambaye una fursa ya kuishi hapa Marekani. Lakini ukiangalia sisi mambo ambayo tunayafanya sisi wa Kongo ni mambo ya kawaida tu, ukiangalia sana sana picha, lakini ukija ukiangalia face to face watu kama sisi Wakongomani utakuja kuona maisha yetu yapo very low, na hata Watanzania baadhi ambao wapo pale Dar es Salaam na maeneo mbalimbali, compare na sisi ambao tunaishi hapa, maisha yetu ni magumu kuliko ya kwao, na sisi tunaishi sehemu ambayo hela za huku na za kule zina umbali kidogo. Sasa mimi nataka niwashauri ninyi wa Afrika wenzangu, tusimame na tuangalie ni kipi ambacho tunaweza tukakifanya Afrika ambacho kinaweza kikatufanya sisi tuinuke kabisa kimaisha, na kama ni kuinua nchi yetu, na kama ni kuinua sisi wenyewe kimaisha, kufanya biashara ambavyo vinaeleweka. Lakini tuwe makini na watu ambao tunawashirikisha kufanya nao biashara, wawe wa Tanzania, wawe watu kutoka Kenya, wawe watu kutoka Kongo, tuwe tuna imani nao na tunahakikisha ni watu ambao tukiwashirikisha au tukiwapa hela au tukifanya nao mikataba ambayo ni ya kibiashara, wanaweza wakafanya biashara vizuri. Kuwa na mimi Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe channel yangu kama na ili clip kama hizi ndogo ndogo ambazo ni za ushauri zikuwe zinakufikia. Ya leo nilikuwa nawauliza Wakongomani, Watanzania wanawauliza mmeenda wapi, mnafanya nini huko Marekani na ni kipi ambacho mmeonyesha? Ni nyinyi sasa wa kujibu, lakini hayo ni ya kwangu. Asante sana.